Vitu vitakavyokuwezesha kuongeza uwezo wako wa kumanage. Cha kwanza, jitambue. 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 Self awareness. Jitambue. Jitambue strength zako. Maeneo gani wewe ni mzuri? Maeneo gani wewe una uwezo? Biashara gani nzuri za kufanya? Unaweza kumanage kiasi gani? Kazi gani unapenda kufanya? Kwenye malezi wewe ni mzuri kiasi gani? Kwenye ndoa wewe ni mzuri maeneo gani? Tambua strength zako, lakini vile vile tambua weakness zako. Maeneo gani wewe ni dhaifu? Watu wa Mungu, dhaifu sio dhambi. Hata Paulo alikuwa nao. Maeneo mengine akaomba Mungu amsaidie, maandiko akasema Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Na anasema kabisa kuna maeneo ni mdhaifu. Kuna watu wanafikiri kuwa mdhaifu ni dhambi. Huh? Mungu anajua udhaifu wako. Kuna maeneo unajaribu unajaribu huwezi. Na kwa nini amefanya hivyo? Mungu anafanya hivyo ili wote tubaki chini tuwe humble because you're not perfect. Je, unafahamu udhaifu wako? Kwenye corporate, kwenye ulimwengu wa corporate, kwenye makampuni, hii topic ya kuwa self aware tunaifundisha inaitwa emotional intelligence. Emotional intelligence. Mungu akitupa neema kwa mbele ya safari tunaweza tukaongea emotional intelligence kwenye context ya kanisani. Kiswahili inaitwa akili hisia, lakini sio jina zuri, lakini emotional intelligence, self awareness. Kitu cha pili, jivunie kuwa responsible. Jivunie kuwa responsible. Jivunie kubeba majukumu. Usikwepe kubeba majukumu. Jivunie kubeba majukumu. Usikwepe kubeba majukumu. Jivunie kubeba majukumu. Uwe na ujasiri wa kumuuliza mke wako, nikusaidie nini kwenye hili? Kuna wengi hamwezi kuuliza kwa sababu unajua huwezi kusaidia. Sometimes uwe na ujasiri wa kumwambia hata kama unajua huwezi. Mwambie mke wangu hapa najua sitaweza kusaidia kifedha, lakini naweza nikakupa hata ushauri. Kwa nikwambia watu wengi wanafikiri wake zetu wanataka pesa pesa pesa. Sometimes wanahitaji moral support. Moral support maana yake ni msaada wa kihisia. Wanahitaji kulean kwako. Wanahitaji mtu kumwambia don't worry, hii unaweza. Usi na rafiki yako yule ana nani, hebu mfuate mwamuulize atakusaidia. Wanahitaji huo ushauri. Sasa uko tu pale kama baba. Baba nani hapa nifanyaje? Utajijua. Au nikaombe ushauri, muombe. Au unamuonaje yule? Ah, yuko sawa tu. Kila anachokwambia upo tu, upo tu. Feel proud ukipewa majukumu. Mtoto akikufuata akakwambia baba, naomba kitu fulani, usipaniki. Fahamu kabisa kwamba nimepata nafasi ya kumuonyesha mtoto wangu kwamba naweza. Naomba niwaambie watu wa Mungu, sio wakati wote watoto wetu wanakuja kutuomba tunavyo. Una uwezo wa kumwambia sasa hivi sina, nipe wiki moja mwanangu, nitakwambia. Sema tukishasema hivyo tunadanganyaga, tuseme kweli. Mara ngapi tumeambia watoto wetu ukipata namba moja mimi nitakupa hichi, alafu akija kwani umefaulu kwa ajili yangu kwa ajili yako? Mwisho wa siku unafundisha watoto wako kuwa waongo. No, naomba niwaambie watu wa Mungu, hiyo ni dhambi. Ukimwahidi mtoto wako timiza. Ukiona mtoto anakuja kuomba kitu, be proud. Kuna watu tunawakwepa watoto wetu. Unatamani ibada kama hii tutoke saa 4 usiku ili ukute wamelala, unawakwepa tu watoto, unawakwepa. Unawakwepa, unawakwepa, hutaki wakuone, maana wakikuona watakwambia baba mkebe, baba kifutio. Be proud. Jisikie heshima watoto wako kukuomba kitu. Sasa unategemea muombe nani? Bwana asifiwe. Wake zetu wanaomba sana, ndio, kwa sababu saikolojia inasema wao, mwanamke kwa saikolojia ni spender, anatumia sana, wako hivyo. Ndio wameumbwa hivyo na Mungu. Lakini ziko nyakati unamwambia sina. Lakini ziko nyakati unaweza kumwambia wife, umeniomba sana, mara nyingi nimekuwa sina. Sasa mwezi huu niambie tu, fanya hata mara moja kwa mwaka ndugu yangu. Fanya hata mara moja kwa mwaka. Jilipue. Hata mara moja kwa mwaka. Yaani kabisa mwambie sasa hapa siumi meno, yani hapa atakachosema.
Jamani, kwani birthday mara ngapi kwa mwaka? Si moja. Wewe jitungue wakati wa birthday. Vingine mwambie sina sina, ili hata akiitwa, jamani, mume wako hajawahi kabisa kujilipua, aseme aliwahi. Sio mwanaume wa kila siku sina, kila siku sina, kila siku sina, mpaka mwisho atakwambia na pumzi sina. Jambo la tatu, kuwa mtu unayejituma. Jitume. Be a self-driven person. Kuwa mtu unayejituma. Kuwa mtu unayejituma. Akina baba na vijana mlioko hapa, usipende kuambiwa kila kitu cha kufanya. Usipende kukumbushwa vitu vya kufanya. Kuwa self-driven. Usikae kwenye nyumba na familia yako kila siku luku inakata, kila siku luku inakata. Wewe mwanaume uko ndani ya nyumba, fahamu luku inaisha. Na luku ikiisha haihitaji maombi. Luku ikiisha haihitaji Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu. Inahitaji zile namba zile, zinahitaji zile na zile namba haziitwi kama kunaita mvua. Zile namba zinaitwa kwa nini? Kwa pesa. Zinakuja zile namba, zile namba unaweza kuwatumia. Jua. Usiishi kwenye familia hata kama uchumi luku imekata, sisi kimekata. Yaani watu wamebakiza pumzi tu kwenye hiyo nyumba. Baba ukiwepo, hata kama imekata, onyesha kwamba imekata, lakini ulikuwa unajua, unaambia nilijua itakata, bahati mbaya sina, lakini niliona jana ilikuwa imekaribia kuisha. Kwa at least unajua kwamba baba yuko responsible, ana check vitu. Watoto waambie kabisa, najua leo mnaweza mkatolewa na issue ya ada kwa sababu sijalipa, lakini naomba mwambie mwalimu. Watoto wanajua kwa sababu kumbe unafuatilia. Sio kila siku baba leo hatukuingia darasani. Ah, kumbe hamkuingia darasani. Kwa nini? Wanajua baba kumbe hata hajui. Moyo unaona hivi alisomaga huyu mzee. Alafu hapo akifeli unajifanya unaambia mimi nilivyokuwa mimi nilikuwa napiga A tu. Mimi napiga A. Moyoni unasema hizi A ndo hizi. Jitume, kuwa mtu ambaye unajituma. Namba 4, kuwa mtu wa malengo. Be a goal oriented person. Kuwa mtu wa malengo. Unataka kuongeza uwezo wako wa kusimamia, jifunze kuwa mtu wa malengo. Nimeanza mwanzoni nikakwambia jifunze kuweka malengo ya mwaka. Kama una huduma, weka malengo ya huduma. Kama unajenga, weka malengo ya majengo yako au ujenzi wako. Kama ni kwenye malezi, weka malengo ya mwaka kwa malezi. Watu wa Mungu, amki tu kwenda kulipa ada, iwekee malengo kwenye mwanzo wa mwaka. Na tunashauri kwenye malengo, ikifika June, jiasesi mwenyewe ni malengo gani niliyaweka mwezi wa 12 kwa ajili ya 2024. Huu ni nusu ya mwaka. Sasa hivi tuko mwezi wa 5, tunaenda mwezi wa 5, tunaenda nusu ya mwaka. Hebu jiasesi, yapi umefikia, yapi hujafikia. Naomba nikwambie, usipoweka malengo huna cha kujiasesi. Huna. Na ikifika mwisho wa mwaka unajiassess, nilikuwa nimeweka mwaka huu nataka kujenga nyumba ya kupangisha, mwaka huu nataka nifanye biashara hii, mwaka huu nataka ninunue bodaboda, mwaka huu nataka kufanya hivi, hichi na hichi kimefanikiwa, hichi na hichi kimeshindikana. Kwa nini kimeshindikana? Kwa sababu hii na hii. Na mwisho, kwenye vitu vya kukusaidia kuongeza management skills yako au uwezo wako wa kusimamia, jifunze kuamka mapema. Jifunze kuamka mapema. Watu wa Mungu, naomba nikwambie ukweli. Wewe mwanaume, ukiona saa 1:30 mpaka saa 2 na kukuta kitandani, tafuta daktari wa afya ya akili akusaidie. Bwana asifiwe. Nimesoma kitabu kinachoitwa Characteristics of Successful People in the World. Nimewasoma wale watu kwa majina yao, wengine wamefariki, wengine wako hai, waliofanikiwa duniani. Nikawa naangalia ni tabia gani wanashare wote. Tabia mbili kubwa nilizoziona wanashare, wanaamka mapema. Mtu mwingine ananiambia, sasa mimi nikiamka mapema nifanye nini? Na unajua una tatizo kubwa zaidi ya kuamka. Ukiona unaweza kuamka huna cha kufanya, Yaani ugonjwa wako wewe ni mkubwa zaidi. Na tabia nyingine wanayoshare, wanafanya mazoezi. Mo anafanya mazoezi Colosseum pale Masaki. Akiwa anatoka ndio watu wengine huwa wanaingia. Kashamaliza. Yaani muda anaoenda yeye, anaenda wakati hakuna mtu kabisa. Ndio maana hata alipotekwa kipindi kile alitoka kwa urahisi sana, kwa sababu anakuwa mwenyewe. Anakuwa peke yake. Watu wa Mungu, mnanielewa? Watu wote waliofanikiwa akina Jack Ma wanakwambia ukiwa umeajiriwa hauwezi kufanikiwa sana ukiwa umeajiriwa unless umeamua kutumia muda wa zaidi ya muda wa mwajiri. Mwajiri yoyote anachukua muda kuanzia saa 2. Biashara yako binafsi inachukua muda labda kuanzia saa 2, 1:30. Unataka kufanya nini kwenye muda ambao sio wa kazi yako? Muda usio wa kazi wako ni saa ngapi? Labda 12 mpaka ule muda wa wewe kwenda kazini. Unafanya nini? Sisi Dar es Salaam mtu atasema mimi natoka saa 11 nakaa kwenye foleni. Huko Arusha huko hamna foleni wala hamna fanya nini. Unafanya nini ule muda wa asubuhi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba nikwambie mtu wa Mungu na kuhakikishia kabisa, kama huwezi kubadilisha akili yako kwenye maisha, huwezi kubadilisha maisha yako kwenye maisha yako. Huwezi. Ngoja nikupe maisha yangu. Kila siku naamka saa 10:30 asubuhi. Kila siku. Ikifika saa 12:15 nimesharudi nyumbani. Ikifika saa 12:15 najua inaweza isiwe maisha yako, nakupa mfano wa maisha yangu. Na kila siku ya Mungu iendayo mbinguni lazima mpaka saa 12:30 niwe nimefanya vitu vitatu, na ni lazima nivifanye. Cha kwanza huwa nimevita, kuna formula nimetengeneza naita feed the three, yani lisha vitu vitatu. Kwa asubuhi nikiamka, kwanza nitafanya maombi mafupi ambayo mara nyingi ni saa 10:30. Nikitoka na kwenda kufanya mazoezi, nitakimbia kilomita 10 au nitafanya baiskeli kilomita 15 20, au nitafanya gym. Kwa lazima nitasweat. I feed the temple. I feed the body. Maandiko yanasema miili yenu ni hekalu la nani? Roho Mtakatifu. Lakini ile ya kwanza nilikuwa na maombi, I feed the spirit. Nikishamaliza mazoezi, wakati napoa na jasho, baki sayansi inaniambia usiingie kwenye maji wakati una sweat, sio? Wakati ule napoa, nakuwa na kitabu changu cha devotion na Biblia yangu. Nagonga chapter ya Biblia na feed the spirit. Nikimaliza, nikishatoka kuoga, wakati nasubiri kupata breakfast, naweka either ni YouTube au kitabu cha kusoma. Nasoma kitu kipya hata kama ni kwa dakika 3 tu ambacho sikukijua jana, na feed the mind. Kwa hiyo mpaka 12:30 nime feed the body, nime feed the spirit, nime feed the mind. Na nimesha command siku yangu ninavyotaka iwe. Maandiko yanasema vyote vinavyoonekana vimefanywa kwa visivyoonekana. Usisubiri kwenda kuianza siku wakati watu wengine wameshai control, watu wengine washavunja nazi zao barabarani. Anza mapema kucontrol siku ya kwamba hakitatokea chochote kwenye biashara yangu, kwenye sitapata ajali. Mwisho wa siku unaenda kuishi siku ulisho control. Sasa unaamka huko umeshatoka, na wengine tukishaamkaga na mkono wetu, wengine tunawekaga sehemu, kuna vijana wale wakishaamkaga alafu ndio unaenda kwenye siku ambayo wenzako wamesha control. Unashangaa mbona vitu haviendi, mbona kuna balaa, mbona simu haziendi, mbona kila nataka kumpigia, mbona mambo hayaendi? Umevamia siku. Watu wameshafanya nini? Tangia nimeanza kuishi haya maisha, naomba nikuhakikishie mtumishi wa Mungu, sijapanga kwenda ofisini kwa mtu nikamkosa mtu naenda kumuona. Kwa nini? Tena mara nyingine naenda kwambia, yani una bahati kweli, yani kidogo niondoke. Moyoni nasema usingeondoka. Nilisha kumanage. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, imani mara nyingine ni kama kuwa crazy. Imani mara nyingine hueleweki. Na unapokuwa na imani ukataka ueleweke na watu wengine, huna imani. Lakini unakuta nimepanga watu ambao nataka kuwaona na nikamwambia Mungu, I need to see these people.
Msifikiri Yesu alivyowaambia wale watu, ukiwa na imani kama chembe ya haradali, una uwezo wa kuambia huu mlima ng'oka.